Go and ask your sister about your property.
Person ni wewe. The right person ni wewe.
Mimi sina hata shilingi yako hata moja.
Sikupatia sister yangu. Sikupatia sister yangu.
Sina shilingi yako hata moja. Go and ask your sister.
Wewe ndio nilipatia. Kwa nini niulize sister yangu?
Go and ask your sister.
Hakukuwa
The reason mbona mimi nimekuja hapa leo nikakupigia simu ni sababu dawa ya huyu jamani alinitumia kuniingiza kwa kichwa, dawa yake imeisha nguvu. Niliamka na nikapata ufafanuo wa mambo vizuri, nikapata clarity ya kila kitu vizuri. Huyu mtu aliniwekea dawa. Dawa ya kunichanganya na dawa ya kuniconvince kila kitu ambayo anasema. Alikuwa kwa mission ya kutolewa sacrifice, ulikuwa hapo na yeye?
Na si ni mambo yenye tulisikia hapa kwamba alikuwa anafaa tolewe sacrifice.
Sasa Binai,
Mtoto mwenyewe si alisema.
Hata wewe mwenyewe ukasema, yeye mwenyewe, hata yeye mwenyewe jana si alizungumzia mambo ya sacrifice hapa ndugu yangu.
Hata mtoto mwenyewe. Eh.
Kuonyesha tuko na
Eh? Ni nini hawa wananiambia sasa? Huh? Hii nyumba nimenunua na pesa yangu nakuja kufanyia hapa mambo yako ya uchawi. Toka nje na hao watu wako na uende huko. Eh? Nyumba yangu na nakuja kufanyia vitu za uchawi hapa.
haya ni sawa.
Hata huna aibu.
Ni sawa.
Hata huna heshima.
We, nikosee heshima kabisa.
Hata huna heshima wewe.
Tunaenda.
Hakuna mahali nataka nijue huyu ni nani amelala hapa chini.
Tunaenda. Umenipigia saa ngapi wewe?
Nieleze huyu ni nani amelala hapa chini. Na ni nini anafanya hapa chini?
Ah, hiyo
Na huyu amevaa hii nguo nyeusi ni nani? Huyu ni nani amevaa nguo nyeusi? Wewe ni nani?
ona, ona.
Wewe ni nani unani question kwa nyumba yangu?
Ona, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Mbona unani question kwa nyumba yangu?
Ah, we tulia, tulia kwanza. Tulia, tulia. Fanya hivi. Twende hapo chini tuongee.
Ah, hapana, siwezi toka nje.
Mimi sitaki damu imwagike hapa.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, ni siku nyingine njema sana, tunarudisha Mwenyezi Mungu shukran kabla ya chochote. Na hapa tuko kwenye hii meeting ya Maureen. Haijaisha vizuri bado, na tuko hapa na Pastor Sam, tuko hapa na daktari. Pastor Sam amenipigia simu akaniambia kwamba angependa sana kuonana na daktari na angependa sana kuonana na Maureen pia. Yeye mwenyewe ndo amenitafuta kwenye simu na mi pia nikaona ni vizuri acha tutafute tuone vile anatuelezea. Labda kuna kitu ambayo anataka kutuelezea ambayo itatusaidia pia kulingana na hii kesi ambayo iko hapa, na ndio maana nimempea nafasi. Tunataka tusikie kutoka kwake. Lakini tutaanza na salamu pale kwa Maureen ndio tuendelee. Maureen, uko aje?
Niko salama sana Binai.
Uko salama?
Yeah.
Daktari uko namna gani?
Mimi niko mzima, nashukuru Mungu, ni siku nyingine. Bado tunapambana, bado naendelea kuchambua na bado naendelea kufichua mambo. Unajua hii kesi wakati naendelea kufanya kazi ndio wakati vitu mingi naendelea kujitokeza, na mimi siwezi ona kitu imejificha mahali na ninyamazie. Ndio unaona huwa naenda na mambo yangu na mipangilio. Hata mtu akifanya kitu mimi nakuacha tu ufanye mambo yako ili ufike mwisho, uone kweli mpaka wewe mwenyewe ubebe mikono useme daktari, nimekubali. Kila mahali nimekimbia lakini umeniweza. Na hii kesi bado tunang'ang'ana nayo na pahali imefikia sio mbaya, sababu mumeona kila kitu, nyumba ilirudi. Bado tu hizi vitu zingine. Nadhani Maureen, nyumba saa hii huwa unaenda kulala hapo.
Ah, huko mi nitalala kama we mwenyewe umeniambia. Lakini siwezi enda tu hivi peke yangu.
Lakini saa hii kila kitu nilitakaza, hiyo nyumba niliwekea kinga, kila kitu iko sawa. Wewe usikuwe na uoga, hiyo madhabahu yote ambayo ilikuwa hapo ndani niliweza kuvunja na hiyo nyumba nimeitakaza. Sababu ilikuwa na vitu mingi sana, ilikuwa na vitu mingi. Watu wengi wametolewa hapo ndani kafara. Vitu mingi imetendeka kwa hiyo nyumba. Tu ungekuwa tu ni vile mambo na CCTV waliharibu, lakini ungekuwa na uwezo wa kuona, ungeona yani hata ungeamini mambo ile yalikuwa yanatendeka kwa hiyo nyumba yako. Na mimi nashukuru mahali tumefikia na vile tulizungumza jana, na nimeona huyu Samu ametutafuta na nataka nisikie ako na jambo gani, sababu yale aliongea jana, na ndio hatukukuwa tumemaliza hiyo mkutano ya jana, lakini vile Binai ameniambia daktari huyu Samu ameamkia kunitafuta, akaniambia tupatane, nikaona si ni vyema tukuje tumsikize na tujue ako na jambo gani jipya. Ndio.
Maureen, bado naogopa kulala kwa hiyo nyumba?
Ah, mi bado ninaogopa sababu zile vitu zilitolewa hapo Binai, mi bado roho yangu haijafunguka kabisa, hata kama daktari anasema ametoa kila kitu.
Bado naona kama kuna kazi, kuna bado vitu, roho yangu bado haijafunguka kwenda kwa hiyo nyumba.
Kama uko comfortable unaweza uza pia nyumba na ununue nyumba ingine.
Sababu naona bado uko na uoga, lakini haina shida hiyo nyumba.
Hivyo hata ndio venye nilikuwa nafikiria.
Kitu ya kwanza ambayo inafaa ujue, haina shida saa hii. Hakuna kitu ambayo itakusumbua, labda ati vitu ianze kukusumbua, mambo uanze kuona mauzauza hapo ndani. Na ningetaka tu nikuulize vile ulitoka na mtoto huko na yeye, sababu huyo mtoto nilikukabidhi wewe. Huko na yeye ako sawa saa hii?
Mtoto niko na yeye na ako sawa.
Huyo mtoto nilikuambia nimekupea wewe na nataka umlinde, sababu naona akiwa kwako atakuwa mikononi salama na umsaidie, umshughulikie kila kitu.
Tamsaidia.
Sasa ningeomba tu tupee huyu mchungaji ama sijui tutamuita nani, tumpee nafasi pia naye aongee yale ambayo ako nayo kwa roho. Sababu alikubali makosa yake na aliomba msamaha, lakini vile mimi nilimwambia.
Binai, unajua Binai, hii ni kukosa heshima because in all fairness, hii mkutano mimi ndo nimeitisha.
Kwa nini?
Hakuna venye naweza itisha mkutano and you end up interviewing or interrogating other people. Mkutano ni wangu. Ni vyema kujua kwa nini niliitisha hii mkutano.
Si tumekuja kuongea Sam, kuna shida tukiongea na Maureen, tukiongea na daktari?
Hapana. Binai, mimi ndo niliitisha mkutano. Si venye umesema mimi ndo nilikupigia simu.
Yeah, exactly.
Hey, so you need to get to hear from me. Shida iko wapi? What I need to say.
Okay.
Not asking and interrogating them. Mimi ndo niko na sababu, mimi ndo niko na wito ya hii mkutano. Naam, sababu ya hii mkutano, Binai, ni vitu kadhaa sana ndo zimenisumbua kichwa. Kwanza kabisa, Binai, kuna jambo ambalo sielewi kabisa. Sisi hapa wote ni wazazi na uchungu wa mtoto ajuaye ni mzazi.
Yeah.
Mtoto wangu, mbona nanyang'anywa mtoto wangu anapeanwa kwa mtu mwingine kuchungwa? Mtu mwenye anatumia madawa, mtu mwenye anatembea na mganga ndio anakaa na mtoto wangu. Hiyo ni kitu ambayo sitakubali. Jambo la pili, Binai,
Unajua Sam, sikuelewi tena, mbona unaanza kurudisha hii maneno? Jana si tulikuwa hapa tukaelewana.
hapana, hapana, ndio hatukuelewana. I was forced, I was compelled to agree. Nililazimishwa kukubali. Sikuwa na budi, sikuwa na nguvu. I was under pressure to accept. Na mimi sitakubali tena to be manipulated.
Lakini huyo mtoto mwenyewe alikubali kukaa na huyu anti yake.
Unaona? Alikubali because she was forced and compelled to do that.
Hakuna mtu alilazimisha, hakuna mtu alilazimisha yeye.
Mimi kama mzazi wake, mimi have not approved that. I was under pressure.
Hakuna mtu alimforce.
Kwani
Mimi nilikuwa under pressure jana.
Sam, nikuulize, ukinipigia simu, umenipigia simu ukiwa kwa hujakuwa na hii ukali uko nayo. Unajua mimi nashangaa sana umekuja tena umebadilisha maneno.
Mimi
So okay, wewe umetaka kutuelezea nini yenye imefanya ukanitafuta sana? Ni mambo ya mtoto? Umetaka kupewa mtoto?
Binai, number one, mimi mtoto wangu nirudishiwe. Mtoto wangu nimekaa nikafikiria mtoto wangu hawezi kaa kwa laini ya uganga. Hiyo nayo nakashifu kabisa.
Wewe unaenda kuishi na daktari.
Siwezi kubali.
Sasa
Na anaishi na mimi.
Siwezi kubali.
Sam unaanza kurudisha mambo nyuma.
Na hata
Mambo ya uganga inatoka wapi? Pale kwa nyumba vitu tulipata tukifanya, unaweza sema kwamba ilikuwa ni nini wewe vitu ulikuwa unafanya kwa nyumba?
ilikuwa uwanga, ilikuwa uganga.
That is number one. Number two, I was very much humiliated hiyo siku. Hiyo ni nini nilikuwa nafanyiwa? Karibu nigeuze nyoka wewe. Mimi Binai, nimekaa nikafikiria about the incidents ni huyu mganga alinifanyia the other day. You nearly killed me.
Huyu ni daktari si
Karibu niue wewe. Daktari mgani huyu?
So Sam tena umebadilika.
huyu ni daktari si
Hapana, mimi sikubaliani na kila kitu nyinyi
Huyu
Kazi ya huyu mganga si tukipata kusema nani.
wenyewe mlikubaliana. I was compelled to do that. Nililazimishwa. Haikuwa kwa hiari yangu. I was forced to do that. Nililazimishwa.
Sasa mimi ningependa tu nikuulize maswali kadhaa, sababu naona umekuja kama umebadilika, na nadhani jana tulikuwa tunaongea lugha moja, leo nashangaa lugha zetu zinatofautiana.
Sam tulikuwa tumeongea maneno vizuri. Mimi nashangaa. Sam, si jana wewe ndio umekuja hapo ukisema kwamba umethreateniwa unataka kuuliwa bro.
Na hata Binai, wacha nikwambie kitu Mo.
Na daktari akasema atakusaidia tena, mbona unaanza kurudisha maneno?
Sijali, sijali, sijali. Mo, wacha nikwambie kitu. Mimi sina mali yako. Kama unataka mali yako, kanisa na pesa zako zote, you know the right person wa kudai.
The right person ni wewe.
Go and ask your sister about your property.
The right person ni wewe.
Mimi sina hata shilingi yako hata moja.
Sikupatia sister yangu. Sikupatia sister yangu.
Sina shilingi yako hata moja. Go and ask your sister.
Wewe ndio nilipatia. Kwa nini niulize sister yangu?
Go and ask your sister.
Hakukuwa wakati tulienda kununua nyumba alikuwa.
And wacha nikwambie.
Si ilikuwa mimi na wewe ndio tulienda tukasaini.
Wacha nikwambie kitu Mo.
Hakukuwa.
Wacha Mo.
Mbona unaingisha sister? Ndio sister yangu najua mmekuwa mkiniibia na yeye, lakini mimi ni wewe ninajua. Hakuna siku nilichukua pesa hivi nikatuma kwa majina ya dada yangu.
Sam, mbona unaturudisha nyuma tena ndugu yangu?
Na Maureen, wacha nikwambie kitu moja.
Hakuna siku nilituma majina kwa dada yangu.
Mo, sitoki hii mkutano bila mtoto wangu.
Majina pesa ni wewe ni.
Sitoki hapa bila mtoto wangu. I must have my daughter. Natoka na yeye naenda hapa.
Nitafanya huyo mtoto, nitatafuta na huyo mtoto.
My daughter is more safe with me than you.
Uende kumfanyia chenye nilipata kumfanyia, si ndio?
Ni mtoto wako.
Uende umfanyie chenye ulikuwa unamfanyia.
Ulimzaa. Ni mtoto wako.
Na wewe wako unamfanyia nini ulikuwa unamfanyia?
Ulimzaa. Ulimzaa.
Umpendi, ndio sababu ulikuwa unamfanyia hizo vitu ulikuwa unamfanyia.
Unajua, wacha nikueleze Sam, hii kitu moja ambayo nataka ujue, sababu mtoto ni wako, si ati hasa uko na ruhusa ya kufanya chochote ambayo unafanyia
Ya
Mtoto ni wangu.
kitu.
kumfanyia vile anataka hata kama ni wako.
Huyo mtoto ni mtoto wa serikali.
Mnataka kuninyang'anya mtoto tu kwa wazi hivi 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 hivi.
Huyo
Wewe ni serikali.
Sasa unaona Sam, kwa kitu yenye
mtoto
Ah, wewe ni
tunaweza
vitu ambayo
serikali.
fanya, mimi ni daktari, pole kukukatiza, pole sana. Kwa kitu yenye tunaweza fanya, Sam kama anataka mtoto, tutafutane na mtoto, akikubali kwenda na babake basi.
Lakini Binai, ulikuwa hapa
Mtoto
Mimi
mtoto akikataa
akikukataa sawa.
munipe mtoto wangu.
jana. Si wewe mwenyewe ulikuwa hapa mtoto venye alikataa jana.
Mtoto alikuwa amekataa mambo yako. Uliongea naye jana kuhusu baba yake?
Munipe mtoto wangu.
Akasema namna gani?
Hata mtoto akisema anataka kuenda na mimi, si baba yake alikuwa hapa? Mbona hakukataa jana, anakataa leo? Na hata huyo mtoto mwenyewe tulipofika tukaongea, alisema hataki mambo ya baba yake. Hataki mambo, si baba yake peke yake, hataki mambo ya wazazi wake.
Huyo mtoto unajua huyo mtoto sasa akili yake imefunguliwa na ameona maovu ya wazazi wake, sababu unajua hapo nyuma alikuwa kwa giza, yeye alikuwa anaona tu kila kitu iko sawa, sababu hata mwenyewe vile, sababu si ulimuoji hapa, kila mtu akisikia ni mambo yote ambayo maovu yote ambayo mmekuwa mkifanya, na yeye mwenyewe akakana kwamba hataki kukaa na nyinyi, anataka aende akae mahali ana amani, mahali anafanya mambo yake kwa amani, mahali alazimishwi hii dini.
Sasa na nitampeana aje tena?
Unajua hii dini yenyu mko mnamlazimisha.
Huyo mtoto hata mimi hata kumchukua, intention zangu ni kumpeleka shule.
Mtoto hana figo, mtoto haendi shule, mtoto hana figo, hiyo mambo yote alafu unasema mtoto atakuwa safe.
Binai. Mtu amekuja kwangu anataka kunigeuza nyoka. Sawa? The same person anakuja na madai ati anataka kunisaidia kunilelea mtoto. Mimi ni wazimu, mimi nikubali upuzi kama hiyo?
Mtoto si daktari anachukua, mtoto ni mimi nimemchukua.
Na wewe na daktari si mnapiga kolabo pamoja?
Huyo mtoto ni kama mtoto wangu.
Si mnafanya kazi pamoja?
Kwa ile hali nilimpata
Bro, kuna mtu umeongea na yeye tena ni Sam mwenye amekubadilisha akili hivi?
Hapana.
Mimi nimekaa nikafikiria kila kitu.
Mimi naona kama kuna mtu anaongea.
Ile decision nilimake jana, I was compelled to do that. Nililazimishwa kusema hizo vitu zote for the sake of my peace.
Jana tu kulazimisha.
Mimi nilikuwa nimeogopea maisha yangu.
Jana hakuna mtu alikulazimisha kuongea. Nani alikulazimisha kuongea?
Madawa ya ujamaa. Madawa ya ujamaa.
Ulikuwa anapiga magoti feki hapa akiombaomba msamaha.
Hapana, madawa ya ujamaa.
Nani mi Sam
I was compelled to do that.
Mimi yale mambo ambayo huyu mtu anaongea, huyu mtumishi wenyu anaongea, mimi nimeweza kuona na nimejua mahali hii kiburi yake imetokea. Na ili uamini mimi naona mambo yako, mimi nitakuchambua na nielezee watu nini mbaya, nini imekubadilisha.
Na hii sioni kama ni kawaida,
Huyo mtu
Si kawaida.
kawaida.
Huyu mtoto jana alikuwa hapa na magoti akiomba msamaha.
wakati tulitoka hapa jana, unajua kitu ambaye ilimpea uoga ni vile niliambia yeye na bado nitazidi kumwambia baada ya hii kesi mimi nakupeana kwa serikali. Na hiyo ndio kitu ambaye alikaa chini akafikiria kwamba hii kesi ikienda kwa serikali, hii ni unajua hii ni si chini ya miaka 70 kufungwa, sababu yeye watoto defilement, watoto ni watatu, na hao watu ambaye ametoa sacrifice, watoto kutolewa figo, hii si chini ya miaka 70, hii ni maisha hata gerezani. Na hiyo ndio kitu alikaa chini akafikiria na akaona ni vyema arudi kwa hao watu yake, akaongea nao na waliweza kumdanganya. Wakamwambia wewe kuja kwetu, sisi tutakupea maisha, vitu yako yote ambaye tumekunyang'anya tutakurudishia.
Kwa hivyo vile tulitoka hapa tena alirudi huko.
Walirudi wakapatana, huyo mke wake akamwambia ukitaka turudiane, wacha kukua muoga, wacha tukuongeze nguvu. Na kuna vitu ambaye ako naye kwa mwili,
Sababu nimeshindwa hizo hasira ako nazo.
kuna vitu ambaye ako naye kwa mwili, na hizo vitu ndio ambaye inafanya anamea kiburi namna hii. Na mimi nimeona, na unajua nyinyi labda mtaona labda ni mtu ya kawaida, lakini mambo yake yote mimi nimemumulika, na hata wakati aliingia tu hapa mimi nilikuwa nimemumulika kitambo, nimeona kila kitu. Na ili uamini kwamba mimi ni daktari na hawa watu wanakupotesha, ni vizuri ungekubali vile tulikuwa tumeongea.
Binai, hapana, hapana.
Hata ungeenda ndani.
Binai, zima hii upuzi. Zima hii upuzi. Binai, the reason mbona mimi nimekuja hapa leo nikakupigia simu ni sababu dawa ya huyu jamaa alinitumia kuniingiza kwa kichwa, dawa yake imeisha nguvu. Niliamka na nikapata ufafanuo wa mambo vizuri, nikapata clarity ya kila kitu vizuri. Huyu mtu aliniwekea dawa, dawa ya kunichanganya na dawa ya kuniconvince kila kitu ambayo anasema. Now that I can see vitu vizuri na macho yangu, mimi sifanyi kazi na yeye na nimekataa. Makosa nilifanya ya kwanza ni kuachilia mtoto wangu, na naomba nirudishiwe mtoto.
Hiyo ndio mimi naomba.
Na wacha nikuulize kidogo.
That should be the first starting point. Hiyo ndo ya kwanza yenye mimi nataka nirudishiwe mtoto peke yake. Hizo zingine nitapanga baadaye na nitasema, lakini ya kwanza nataka nirudishiwe mtoto.
Ni
Mtoto wangu anafanya nini kwake? Anafanya nini na yeye?
Huyu hawezi rudi saizi.
Huyo mtoto sababu unataka kuenda kumtoa sacrifice.
Yes.
Ndio maana unataka upewe mtoto.
Hawezi rudi. Kwa nini una insist unataka mtoto?
huyo mtoto sasa alikuwa kwa nini kwa mission ya kutolewa sacrifice.
Ama kuna kitu ingine kama kuna kitu umebakisha unataka
Sasa unataka kucomplete.
Alikuwa kwa mission ya kutolewa sacrifice, ulikuwa hapo na yeye?
Na si ni mambo yenye tulisikia hapa kwamba alikuwa anafaa tolewe sacrifice.
Sasa Binai,
mtoto mwenyewe si alisema hata mtoto mwenyewe
Hata wewe mwenyewe ukasema, yeye mwenyewe hata yeye mwenyewe jana si alizungumzia mambo ya sacrifice hapa.
mbona ugeuke na uliongea hapa jana?
Ni madawa ya huyu jamaa.
Madawa.
Madawa ya huyu jamaa.
Wewe ndio uko na madawa sasa.
Na huyo mtoto akikuja hapa na akatee kwamba hataki mambo yako, wewe utasema aje?
Utasema nini?
Kwanza mimi nataka kujua mtoto wangu ako wapi.
Mtoto ako
I
Ako kwangu,
safe.
need to know where my daughter is.
niko na yeye, niko na mtoto.
Mtoto wako na Maureen.
Mimi ndio
Mtoto Maureen ndiye alienda na
Na
niko na mtoto.
yeye.
unafanya nini na mtoto wangu?
Unataka nikurudishie umfanyie nini?
Either mtoto akuwe na mamake ama babake.
Sasa
You are not her mother, neither are you her father.
Sawa,
You're not supposed to
nani Sam,
mumpeleke kwa kitanda vile
stay with her.
mbona mnataka kutoa mtoto sacrifice?
mlimpeleka.
Nani anataka kutoa mtoto sacrifice?
Mimi naona ukikazana hivyo hiyo ndio mission
Wewe ndio unataka
Sasa baba, mimi baba wa mtoto, mtoto wangu naanza kumtoa sacrifice aje?
mko nayo.
Mimi ni wazimu?
kama unaweza lala na yeye, kama unaweza lala na yeye ni sacrifice, huwezi mtoa.
Nani anajua kitu mzuri zaidi ya mtoto wake? Maureen,
Kama unaweza lala na huyo mtoto
Sasa ikisemekana hapa daktari anasema kwamba mmeenda ukaongea na watu wako mkaelewana. Wewe unamaanisha kwamba unataka kutoa mtoto sacrifice ndugu yangu.
sacrifice gani? Mimi I just want my daughter. Na kila kitu mambo iishe. Mambo yako ya mali yako nimekuambia where you can get your
Unajua sasa
wewe ndio nilipatia.
property.
Wewe ndio tulia, wewe ndio mimi wakati sijakataa, wakati tunaenda kununua nyumba tukisign pamoja, dadangu alikuwa ama tulikuwa na wewe?
Sijakataa, but who asked them? It's your sister, not me. Enda ongea na dada yako mwambie akupatie.
Dadangu alikuwa mahali popote kweli? Wewe ndio nadai vitu zangu na utanipatia vitu zangu zote.
Enda ongea na dadako.
Wewe enda mudai, wewe ndio utamudai uniletee.
Sasa kati ya mimi na wewe, mimi na nani
Kwa sababu wewe ndio
Sasa
ako karibu na dadako?
ulikubali, wewe ndio unafaa kumudai unipatie.
mimi nataka tu nikuulize kwa ufupi, mimi nataka tu nikuulize kwa ufupi, wewe unataka namna gani ama maamuzi yako ni gani?
Wewe si unajidai wewe ni mganga na dawa zako zinafanya kazi. Chukua mali nye mimi nye dadake ako nayo umpatie. We, umpatie client wako hapo. Mpe.
Maureen alirudi kwa nyumba lakini hata documents za nyumba hana.
Unajua huyu mtu mimi nataka niwaonyeshe ni nini ambaye aka anaongea na ni nini ambaye niko naeleza nyinyi. Mimi niliwaambia jana pia mimi nimejipanga na pia mimi nilijua ni watu wagani ambao nakabiliana nao, na nataka niwaonyeshe vitu ambayo huyu mtu ako naye kwa mwili ambaye alipewa mahali alienda huko, aliongezewa vitu kwa mwili na ndio inampea kiburi.
Kwa hivyo after tumetoka hapa, daktari kuna mahali alienda.
Si daktari amesema alienda akapatana na watu wa chama yake.
Alienda kupatana na hii chama yao, akapatana na hii chama yao na walijadiliana mambo mengi.
Nimeshindwa mbona ako na kiburi hivyo leo.
Walijadiliana mambo mengi sana mpaka ikafikia hatua ambaye ako na kiburi kama hii.
Ndio sababu ako na hiyo kiburi leo.
Aliweza kupewa vitu, kuna kinga ya mwili ambaye alipewa, na nataka tu nimuonyeshe mimi ni nani. Na
Sam, kuna kinga ulipewa?
Kinga gani? Kinga gani? Yaani siku hizi, okay, kinga nye mimi niko nayo nimepata akili timamu peke yake.
Ulirudi kuongea nao watu. Ulirudi kuongea nao watu tena.
Watu wa gani hao?
Si wenye walikuwa hapa jana. Wenye tulikuwa tunaongea nao hapa jana.
Ai. Mimi nadai tu mtoto wangu, nimeongea na nani?
Watu wako. Bibi yako ulikuja ukarudi kuongea naye.
Hakuna. Hakuna mtu mimi nimeongea naye.
huyo achana na yeye tu, usimuulize mambo mengi.
Hakuna mtu mimi nimeongea naye.
Achana mimi nifanye tu kazi yangu, muone ni nini ambaye niko nasema. Unajua nyinyi mnaona tu ni kawaida.
Unataka kupewa adabu ingine na nini Sam?
Wacha jaribu.
Unaturudisha nyuma, mbona unaturudisha nyuma bro?
Wacha jaribu.
Hii kesi tulikuwa tunaenda kumaliza vizuri, lakini sasa unaanza kurudisha nyuma.
Ai. Tutakuonyesha hata sisi pia tuko na madawa kali kukuliko wewe.
Hauogopi kukufa na umethreateniwa kwamba utakufa ndugu yangu?
Tutakuonyesha tuko na
Mimi nimewaambia huyu mtu ni kitu kidogo kwangu, na hizo vitu ambaye inampea kiburi, kuja mulika hapa, kuna hii, kuna hii, kuna hizi,
Huyu mtu mbona anatusumbua hivi sasa?
Tena alienda akaongeza vitu.
Hii kitu hajawahi kuwa nayo kutoka tuanze hii meeting, hajawahi kuwa na kitu kama hii.
Hata avaangi hizi vitu hata kwa
kuna hii shanga ambayo amewekwa kwa kiuno,
So kwa hivyo kwa kiuno, hebu daktari nini director mulika hapo kwa kiuno.
na hii shanga.
Hii pia amekuwa nayo.
Sasa kumbe ulirudi ukaenda kwa hizo vitu tena. Samia, hata nafikiri umeshaachana na hizi vitu tena ulirudi huko.
Huyu mtu sio mtu ya kusaidika, sio mtu ya kusaidika kabisa.
Hii
Hii nataka nitoe. Hii ndio kinga yao, kinga ambayo aliekewa. Hii ndio kinga ambayo aliekewa.
ndio imempea kiburi.
Hii ilitengenezwa na nyoka hii.
Yeah? Sam, si ubadilike tu haki.
Hii vitu ambayo inapewa huyu mtu kiburi sasa.
Si ubadilike tu, ni nini mbaya na wewe? Si ubadilike.
Kwa hivyo hii ndio kinga alipewa na hawa watu wenye walitoka hapa jana.
Hii ndio mkutano ambaye walikaa vile alitoka hapa akaona kwamba daktari akinipeana kwa serikali mimi sina maisha, na akaamua kubadilisha mawazo. Hao watu wakamwambia sasa, hii tunakupea kinga, rudi enda pambana na daktari. Na ndio huyu sasa. Niliambia yeye kwamba mimi hii kazi nimefanya kwa muda na mambo yake yote mimi naona hakuna kitu ambaye atafanya na mimi nikose kujua.
We?
Hakuna kitu ambaye atatenda, hakuna kitu ambaye atafanya.
Daktari, sasa
Huyo mtoto wewe kaa na yeye. Usijaribu kutishiwa.
Wanataka kutoa mtoto sacrifice.
nisipeane mtoto.
Huyo mtoto mimi nilikukabidhi.
Wanataka kumtoa sacrifice.
Mimi hata siwezi peana hiyo mtoto Binai. Venye sasa ona vitu zenye bado baba yake anafanya.
Wanataka kuua mtoto.
Mi hata nilifikiria ashawachana na hii maneno.
Unajua hata watu mimi naona kama hao watu wanamdanganya.
Anatudanganya, wanaendelea tu kumdanganya.
Wanamdanganya juu wanataka damu ya huyu mtoto.
Sasa next huyo mtoto siwezi peana juu next ni kama watamtoa sacrifice.
Unajua nyinyi mnaona hii kitu ikiwa tu ya kawaida, lakini mimi vile naiangalia, hii ni vitu ambayo imetengenezwa na nyoka. Ngozi ya nyoka. Hii ni kinga hatari sana ambayo walimuwekea. Nataka niamshe yeye, nimuonyeshe kwamba daktari ni nani na mambo ambayo alifanyiwa kwamba haina nguvu juu yangu. Nataka nionyeshe yeye kwamba mimi ni nani na
Yaani hata mimi nafikiri hata anabadilika.
ajue anapishana na nani.
Sasa kila siku, kila siku inakuja
Mimi hata nilijua jana Sam akikuja hapa kwamba amebadilika, hiyo vitu ameachana nayo.
hata mpaka akaomba msamaha.
Mchungaji, amuka tu, amuka uone mambo yako.
Hizi vitu ziko hapo unazijua Sam?
Zilikuwa kwa mwili yako hizi vitu. Ziko hapa mbele Sam. Eh?
Anazijua.
Anazijua tu. Sitajui. Ulikuwa unasema kwamba hakuna kitu umepewa. Hizi ni nini? Hizi vitu ziko hapa ni nini?
Daktari, mbona unanihangaisha jamani?
Hakuna mtu anakuhangaisha.
Akuhangaishi.
Wewe ndio mwenyewe unajihangaisha.
Hakuna mtu wewe ndio unajihangaisha mwenyewe, hakuna mtu anakuhangaisha.
Mbona tunaongea maneno unarudisha nyuma?
Daktari, mbona unanihangaisha?
Jana tuliongea hata mimi nikafikiria maneno imeisha, tena unaturudisha nyuma.
Mbona mnanihangaisha?
Sasa hivi unasema anakuhangaisha, anakuhangaisha aje?
Mbona mnatumia madawa kwangu?
Hakuna madawa. Wewe ndio uko na uchawi, hizi zako ndio ni uchawi uko nazo. Kumbe Sam umekuwa ukitumikia mambo ya uchawi hii muda yote.
Daktari, nimekukosea nini? Nilikosea nini?
Najua mimi sipendi mtu akinirudisha nyuma.
Nilikosea nini?
Tunaongea mambo alafu unarudisha nyuma.
Maneno tunamaliza vizuri.
Nilikosea nini?
Unafanya vitu tofauti na vile tumeongea.
Nilikosea nini?
Wewe unaona mimi nikiwa mtoto?
Daktari, nilikosea nini? Unataka kuniua?
Mimi niko nakuuliza mbona unafanya mambo ambaye ya kurudisha kazi yangu nyuma?
Niwachilie basi. Mimi nimechoka, niwachilie.
Sam, usamee tu hata mtoto wako. Mtoto wako kwa nini unataka kutoa mtoto sacrifice Sam?
Hawa watu walikuambia nini? Hawa watu vile mliongea nayo walikuambia nini? Nataka uongee tu. Bure kitu ambaye nitakufanya hapa si kidogo. Hawa watu
Bakari. Hey, Bakari, Bakari. Bakari nisaidie kama uko mahali Bakari nisikize, nisaidie jameni. Bakari nisaidie.
muite akuje, muite akuje, muite akuje.
Bakari nisaidie. Bakari nimeshikiliwa. Nimefinyiliwa kwa mchanga. Bakari nisaidie. Bakari nisaidie. Bakari nisaidie.
Hao watu mliongea nao nini?
Bakari nisaidie.
Nataka uniambie hiyo mkutano ambayo mlikuwa nayo ilikuwa ya nini na ilikuwa inahusu nini? Mlikuwa na nani? Mlikuwa wangapi?
Daktari, kabla nikuambie mimi naomba uniachilie kwanza.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watatu.
Na mlikuwa mnaongelea nini? Ajenda ya hiyo mkutano ilikuwa nini?
Mimi, Bakari na mke wangu.
Na nini ilikutoa hapa ikakupeleka kwa hao watu?
After tumemaliza, kwa nini ulirudi huko tena?
Waliniita wenyewe. Mimi nilikuwa nishanawa mikono na nilikuwa nishakubali, nilikuwa nishajisalimisha amri. Bakari akaniita akaniambia atanichanja kwa dawa kali kali zaidi yenye itakuonyesha.
Kwa nini ulirudi huko?
Na ni sababu gani yenye inafanya unatafuta mtoto wako sana hivyo, unataka kurudisha mtoto wako? Na tulikuwa hapa jana tukielewana kwamba mtoto anaenda kukaa na Maureen.
Kwa nini unataka kumrudisha? Ni nini umefanya yenye unataka kurudisha huyo mtoto?
Sababu ni gani yenye inafanya unataka mtoto? Bado unahitaji huyu mtoto sacrifice ama ni nini inafanyika? Kwa sababu mimi naona kama sio kitu ya kawaida. Bado unataka huyu mtoto kumtoa sacrifice?
Hapana Binai, hiyo haiwahusu. Hiyo haiwahusu kabisa.
Lazima
Hapana,
Hata uongee.
ituhusu.
tuambie tu kweli.
Lazima ituhusu kwa sababu sasa hivi mtoto ako kwa mikono yangu.
Hapana, tuambie tu mbona wanataka mtoto sana hivyo?
Hii ilikuwa maelewano yangu na Bakari.
Kwa hivyo yeye ndiye aliitisha mtoto.
Yeye ndo aliitisha mtoto.
Unasema mlikuwa wangapi kwa hiyo mkutano?
Tulikuwa watatu. Mimi, Bakari na mke wangu.
Sasa huyo mke wako ndio nataka pia akuje hapa ajibu mashtaka.
Unaweza muita akuje hapa sababu mimi siongei na yeye. Unaweza muita akuje hapa.
Nataka huyo mke wako akuje hapa ajibu mashtaka Na aeleze ni mipango gani ambayo mko nayo kwa huyo mtoto.
Na ikiwezekana daktari, mimi nilikuwa naomba tutafutane na mtoto mwenyewe pia awakataze mbele yao.
Pia mtoto akuje.
Ama akubali mbele yao. Kama
Kabisa.
Nataka huyo.
anataka kurudi kwa wazazi wake ama kama hawataki wazazi wake.
Kama hataki kurudi kwa wazazi.
Sawa sawa, nataka tu tutafutane na huyo mke wake akuje pamoja na mtoto aongee mbele yenu asikie kwamba sababu aliwaambia jana.
Mtoto nitamleta. Nitamleta.
Mpigia mtoto ako na simu?
Aliwaambia tu jana ukweli.
Kuna simu ya nyumbani lakini kuna mtu naweza pigia amlete lakini ataletwa.
Pigia huyo mtu.
Lakini kulingana venye mtoto ameongea hata mimi sioni kama ako ready hata kurudi kwa wazazi.
Mpigie, nataka akatae mbele yao wazazi. Si tunaleta mama yake, akatae mbele yao ndio waridhike kwamba mtoto hataki kukaa na wao. Hakuna tu venye mtalazimisha kutoa mtoto sacrifice jamani.
Nataka maji, mnipe maji. Nataka maji.
Hakuna mtu anapewa wewe maji, kaa hapo chini, kaa hapo chini.
Nataka maji.
Director kata.
Nataka maji.
Wacha tu tusubiri huyo wazazi, tusubiri mama yake na tusubiri Naomi, si ndio?
Nataka maji. Kama mnipi maji mnirudishe kwa maji.
Kata. Kata director.
Kama mnipi maji mnirudishe.